Na mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mbosso na Marioo. Bwana, hapa kuna vitu ambavyo sasa hivi hapa tunafahamu kabisa kwamba katika industry ya muziki wa Bongo Flava tumekuwa tukifahamu kwamba new generation, yani kizazi kiki cha sasa hivi kina mastaa wao, yani kuna wasanii ambao ndio wanakishika hiki kizazi kipya na wanafanya vizuri.
There's nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Hilo ni jambo ambalo limekuwa likieleweka kwa muda mrefu sana. Kama unafuatilia vizuri game ya mziki wa Bongo Flava, basi obviously utakuwa unaelewa ninachokizungumza, kutokana na kwamba ukiangalia tu kwa haraka haraka inaonekana wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba ukizungumzia wasanii wa Bongo Flava wamegawanyika kulingana na vizazi tofauti tofauti. Kuna kizazi cha wakina Juma Nature, AY, wakina Mwana FA na wengine, hao ni wa kizazi kile cha mwanzo kabisa cha zamani cha miaka ya 2000 huko. Alafu kuna hiki kizazi cha miaka 2010 na hapa kati mpaka 2020. Bwana, hapa ndo unakutana na kizazi cha kina Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wakina Timbulo na wengine wengine. Lakini kuna hiki kizazi kipya kabisa, new generation, ambapo hapa bwana ndo unamzungumzia watu kama vile wakina Jay Melody, unamzungumzia Marioo, unamzungumzia Mbosso, unawazungumzia wasanii ambao wamekuja wakina Platform hawa Vanilla, wasanii wa namna hiyo.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder.
Sasa kipindi ambacho Mbosso alikuwa yuko WCB katika hii new generation, msanii ambaye alikuwa anaonekana wazi kwamba anaongoza alikuwa ni Marioo, then unamzungumzia Jay Melody. Yani Marioo na Jay Melody ndo alikuwa anaonyesha kwamba ndio new generation kings, lakini kwa sasa hivi tokea Mbosso atoke WCB, tunaweza kusema kwamba hiyo nafasi bwana ameichukua Mbosso kiulaini kabisa, kwamba kwa sasa hivi Mbosso ndo king wa new generation. Hilo ni jambo ambalo linaonekana wazi kabisa kutokana na mafanikio ambayo Mbosso ameyapata mara tu baada ya kutoka WCB, hususan tokea alivyoachia project yake ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3. Inaonekana wazi kabisa kwamba Mbosso bwana moto wake si wa kawaida, kutokana na kwamba amefanya show takriban zaidi ya 36 sasa hivi, ambazo hizi ni baada tu ya kutoa EP yake. Amepata show 36 na bado kuna show takriban kama 16 au 18 bado hajazimaliza kutokana na tarehe ni hizo tarehe zijazo. Mbosso amekubalika kweli kweli mtaani. Mbosso anakimbiza views na streams huko mitandaoni. Mbosso yuko na fan base, ile die hard fans yuko nayo ya kutosha, watu wanamsupport kupitiliza, amekuwa kipenzi cha watu, na hii ni moja kati ya sababu ambazo zinamstamp au zinagonga muhuri kwamba Mbosso ni one of the kings katika upande huu wa new generation ya hawa wasanii wetu wa hapa Bongo. Yani hawa wasanii wetu hapa Bongo Flava, basi Mbosso bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya wonders ndani ya muda mfupi sana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya page na maoni ya wadau mbalimbali walichokuja kukizungumza. Maana sasa hivi Mbosso bwana amekuwa akishindanishwa vikali sana na Marioo, na ni jambo ambalo hata wewe mwenyewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako kwamba je, ni nani ambaye anafanya vizuri au na kipi cha kuzungumza kuhusiana na effort na performance kwa ujumla kati ya Mbosso dhidi ya Marioo.
'Cause I'm a fraction of myself. Running forever.
Sasa hapa kuna mdau bwana hapa anaitwa Haja the Incredible. Huyu Haja bwana amekuja kuongelea kwa upande wake kuhusiana na issue ya Mbosso na Marioo, na nataka hapa nikusomee baadhi ya ujumbe ambao yeye amekuja kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameanzia Twitter then akaja Instagram. Huko Twitter ameandika kwamba Marioo na Mbosso ni real deal kwenye kizazi hiki. Wakiamua kufanya ushindani wa kibiashara watatengeneza empire zao wenyewe zenye royal fans.
Yani ule ushindani ambao ulikuwa unaonekana kati ya ALIKIBA na DIAMOND au DIAMOND na Harmonize, basi sasa hivi moja kwa moja ni kwamba wakiamua wafanye business kweli hawa vijana wawili MARIOO na MBOSSO wana uwezo wa kuweka ushindani mkubwa sana katika industry na wakawa na fan base kubwa kupitiliza.
Gonna scare the fear
Yani ushindani wa kibiashara, sio ushindani wa chuki, ushindani wa kibiashara, yani kazi juu ya kazi.
it's tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Hapa Haja akaendelea kusema kwamba ukiachana na faida ya biashara yao kuchangamka, bwana, ni kwamba wanajiwekea garantii kutopotea ama kushuka kwenye sanaa. Ni kama vile wakina Kiba na Mondi, Generation Z yao sasa. Akaendelea hapa Instagram katika caption akaandika kwamba bwana, naiona biashara kubwa sana kwa MARIOO na MBOSSO by nature. Unaona kabisa kwamba bato lao la kimya kimya wakiamua bato lao la kimya kimya wakiamua kuifanya biashara rasmi, ni kwamba tunarudisha ushindani ule wa Kiba na Mondi kwenye miaka ya 2014.
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one and light.
Haja bwana akaendelea hapa kuendelea kuzungumzia hilo swala akiwa ameandika kwamba bwana, ushindani wa kimziki haufanyi kujifurahisha, ni miongoni mwa strategies za wasanii kukuza zaidi kazi zao, kujipa garantii ya kubaki muda mrefu zaidi kwenye game na ukubwa na nguvu kubwa ya kimtandao. Baada ya kupata mashabiki lialia wa side A na side B, basi kama ilivyokuwa kwa waliotutangulia back in the days. Hapo akiwa anamaanisha ule ushindani ambao ulikuwepo kati ya Kiba na DIAMOND. Akaendelea hapa Haja kusema kwamba Khan FC na Bad Nation bwana ni brand ambazo zinazokuwa kwa ukubwa sana sokoni, lakini pia vile vile wamiliki wao wanachanua kwenye maeneo mengi sana. Ni rahisi sana kuliongoza soko na ni wao walipaswa kuwa ni namba 1 na namba 2 ya Gen Z, wengine wafuate. Kiufupi ni kwamba ukipenda wasanii hawa unahisi kwamba bato zao za mziki sio bifu, bado zina nguvu kwenye sanaa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Bwana, ni kwamba wakiamua MARIOO na MBOSSO waanzishe ile bato ya ushindani wa kikazi zaidi, bwana, tutapata tena kile ambacho kilichokuwepo hapo awali, ushindani kama vile ulivyokuwaga ushindani ule wa DIAMOND na ALIKIBA. Yani game itachangamka kweli kweli. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.